Waliosema yawi, waliosema iwi, waliosema yawi, mbona leo yamekuwa. Na wataka wanafiki walosema haifiki, siku yetu haifiki, leo imeshafikia. Kama wapo watu hao leo ndio mwisho, mimi daktari wao naye kikumbea. Wacha niwape vidonge kama wanene wakonde, wenye wivu wajinyonge, kitanzi tutawatia. Analolipanga Mungu si mbongo si mzungu, hata uje na majungu ni lazima litakuwa. Ila kawaida ya waungwana, sisi tunapokutana moja kusalimiana, Tanzania tabia. Sasa ninawasalimu, ninatimiza jukumu. Asalamu alaikum wote nawasalimia. Mgeni rasmi, sisi Tanzania yetu, sisi tuna mila zetu na tuna salamu zetu sisi tulozizoea. MC naomba samahani, umenyeka kizimbani, sina raha silani, naomba mbele sogea. Sasa ninaanza mambo, kina dada hamjambo, washikaji vipi mambo, itikieni mambo poa. Pia nitamkia kwa pamoja kama mpo mlokuja, maana siweshi mmoja mmoja, shikamoni nawaambia. Basi napata faraja, naomba ili mara moja, nenda kwa Dokta Mwana ile 2000 kwenda chukua. Sasa na nyinyi wadogo zangu, chini ya umri wangu, shikamoo zije kwangu, nataka kuamkiwa. Nasema kwa niaba kwa shikamoo nimeshiba, basi wote marahaba kilalo mamkia. Mimi sasa nije uwanjani niwaambie madhumuni yalotutoa nyumbani leo tukahudhuria. Leo ni siku ya raha tena siku ya madaha, kama hakuna karaha kuna kitu nawaambia. Ukitaka nende mbele, nataka vishewere, nataka vigeregere, kina mama mimi sitaki. Basi mkitaka mambo safi nisilete ukorofi, ya kina baba makofi, kwa nini mnategea? Sasa madhumuni yetu afahamu kila mtu, leo ndio siku yetu nayozungumzia, ambalo kubwa jukumu kupata utaalamu ni siku ya kuhitimu, ndipo tulivyoambiwa. Kwa hili namba 1, hebu jipangilieni makofi, jipigieni sababu nitawaambia. Mkuu wangu, ili tusiseme ndani kwa nukta na waje na mtazoea jaje kwetu kidogo. Jamani, kitu muhimu ambacho mtaalamu kwa kila binadamu apaswa kuzingatia, kwa waheshimiwa wetu ndani ya miaka 3 kukaa na watoto wetu, asanteni nawaambia. Kikubwa tukiona hapa mechanganya na wasichana wavulana wote pia tumepitia. Kuna kitu kikubwa sana ambacho nimekiona, wangevifanya vijana nyinyi mngelaumiwa. Maana nikwambie namba 1 kwa kukaa darasani kwa simu za mkononi, asanteni nawaambia. Lakini kikubwa nilokiona hapa, watu wengi sana, tena wengi wasichana ndio waliozidia. Sasa nasema asanteni kina mama, hongereni, makofi jipigieni. Ila na nyinyi mie sihaba siwache kina baba, na sisi ya kina baba, sababu nitawaambia. Kwa sababu mimi ninaanza kazi kutwa zangu pongezi kina baba, ndo walezi watunzaji familia. Najua kwa hapa mmemaliza, ila hamjamaliza, yapaswa kujiongeza, fani zidi kukua. Lakini hapo tukiachana na kuja kwa kina mama, makofi makubwa sana, sababu nitawaambia nina sababu tano za kusema mnong'ono. Kwanza sababu ya tano ya mwisho nitamalizia.
Naanza hii ya kwanza, mimi ya kuwapongeza kwanza, mmejitokeza wengi ndani mmekuwa. Hii sababu ya pili ninachosema kwa kweli, mnajali Kiswahili kwa kweli nimefurahia. Hii sababu ya tatu haifahamu kila mtu, nyinyi ndio mama zetu awali mlotulea. Hii sababu ya nne ninataka niseme tena, wote tuungane kwa kuzingatia. Sababu nne jamani, kina mama kwa uchumi ndio nyinyi wenye sukani, uchumi wetu kukua. Nyinyi mnavyosimama nikisema kina mama kwenye dunia nzima vikundi mmejaliwa. Sasa sikilizeni, naomba sikilizeni sasa, ninawatumeni shule mlomalizia. Mnapofika nyumbani msilale kitandani wala msizunguke majiani bila sababu kujua. Kitu tunachokitaka ambacho cha uhakika fani kuongezeka Kiswahili kukua. Maana ukisema Kiswahili ndio lugha yetu halali tokea hapo asili sisi tulipozaliwa. Lakini jambo jingine ni wawahi niliseme tena, tushirikiane kwa haya ninawaambia. Nyinyi ndiyo viongozi katika hizi kikazi, tunataka mfanye kazi, msikimbilie kuolewa. Dokta, nisiuchune, lazima kweli niseme tuna sifa wanaume, hakika ninawaambia. Wakati umebadilika katika hizi pirika, si kile kipindi kilichotoka manabii walipokuwa. Sasa tuelezane wazi katika hichi kizazi, mwanamke sasa kazi sio kweli kungoja kuletewa. Sasa kama mmebaki manyumbani na kuingia ndoa, sasa mmesoma nini hapa mtatuzingua? Tumieni elimu ambayo kiutaalamu na sisi tufahamu ili zidi kukua. Sasa ya tano naieleza mimi ya kuwapongeza, maana nataka kumaliza kwa muda niliopewa. Ya tano hii nafasi ambayo kwenu hadithi ni la kwanza, Rais wa Jamhuri wa Muungano Tanzania. Lakini pia ninayo sababu, mvisomeni vitabu hapa tunamuona katibu jinsia gani alopewa. Sasa nakushukuruni tena na kuongezeni tena Bibi Simoni, nyinyi tunawatajia, maana kwa heshima na taazima kwenye dunia nzima mwanamke ndo mwenye huruma katika hii dunia. Sasa naondoka uwanjani, niwange kwa heri, ni sababu muda ni duni na naogopa kuchelewa. Ila jina la awali naitwa Isali, nimezaliwa wa pili kwenye yangu familia. Ndio jina la uhakika, mimi naitwa Dokta, indo yangu sekta ni bingwa kutibia. Sasa niulizeni mimi ninatibu nini? Haraka nikwambieni mje mnapougua. Tiba ya maradhi yangu nayotibu wenzangu, mimi natibu majungu hadi gonjwa la umbea. Sasa yote alonitaka kuwaga sina matata, cha kuwaza natoka waweza kunikomboa. Lakini nyinyi wenzangu nitawapa namba yangu, maana rahisi ni namba yangu, wote mtaichukua. Ni simu ya mkononi 50 50, mwisho kuna 80, tigo ya 13 natumia. Ni simu ya mkononi 50 50, mwisho kuna 80, tigo ya 13 natumia. Ni mimi na step sipotezi time, popote ukinibipu mimi nakutwalia. Sasa kama naija hapa nakuja naondoka mara moja, lakini nakwambia mimi nimezunguka sana katika dunia nzima. Basi jina langu kwa Kichina mimi nitawatajia. Sasa nalitaja jina langu la Kichina nalitaja kwa maana naitwa Shitonchokoni.